Part 2. Karibuni tena katika chaneli yangu, kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Nawakaribisha. Kwa wale ambao ni wageni, tafadhali karibuni tena na share, comment, like. Usisahau notification bell. Tuko hapa tunafundishana. Tuko hapa tunaongea mambo ya mapenzi. Tuko hapa tunaongea mambo ya kujipenda, kuheshimika na kupendwa. Tukisema usafi ni first priority to any woman, to any man kwa wakati wa tendo la ndoa. Nilikuwa ninaongelelea kuhusu uke wa mwanamke na wengine wanasema you are not supposed kuosha uke wako kule chini kama mwanamke. Wanaume huku nje wanalalamika, wanaume huku nje wanasema kila mwanamume akiingia katika mwanamke katika kilindi chake cha uke wake, kuna wengine wanatoka na katika ume unatoka na unga ama unatoka na kama tuseme Blue Band ama tuseme cheese ama pengine tuseme inakaa vipi, ni nini ambao yogurt. Ni wanaume hao wanaongea kuhusu mwanamke, na si comment moja wala mbili, na siwezi kuzitag, but men they are complaining out here. Wanaume wana complain, wanawake wanaachilia uke zao. Kwa sababu gani? Wengine ndio wako na infection, la hatuwezi kukataa infection iko, lakini wewe mwenyewe kabla ya infection ulikuwa unajisafisha vipi? Wewe mwenyewe kabla upatikane na huo uchafu ulikuwa unajisafisha vipi kama mwanamke, ha? So mwanamke unatekana wewe mwenyewe unajua unakujitengeza. Kuna mwanamke yuko maji, kuna mwanamke yuko moto, kuna mwanamke yuko mtamu na yuko tight, na kuna mwanamke yeye yuko na vitu vyote pale mahali pamoja. Yeye bwanake ama mpenzi wake akishamwingia anasikia kambe ameingia katika dunia yake ya pili ama dunia yake ya tatu, na anaishi maisha yake. Mwanamke akifanya hivi, mwanamke akifanya vile, yeye mwanamke yuko, mwanaume yuko sawa kwa sababu mpenzi wake katika ile hali ya mapenzi ama kile katika kiini chake pale ni nini? Ni kusafi. Na ikiwa uke wako ni msafi, wewe kama mwanamke, then huwa uko mtamu zaidi mbele ya mwanaume. Tusiseme kuhusu urembo, tusiseme kuhusu figa, tusiseme kuhusu mwanaume. Anaangalia vitu kadhaa kwa mwanamke. Kwanza atajua utamu uko chini kuko vipi, kama uko maji uko unakuacha, hata kama uko na matako. Anaangalia akili ya mwanamke. Wewe mwanamke unamsaidia nini huyu mwanamume ikiwa uko katika ile hali? Kutombana si kawaida, si ati ni kwamba kufanya tendo la ndoa, poleni kufanya tendo la ndoa si ati ndio mwisho wa mwanaume. Mwanaume anaangalia how you can grow together, wewe na yeye utamjenga vipi na yeye atakujenga vipi. Huyo ni mwanaume anaangalia, lakini kabla aangalie wewe utamgrow vipi, of course atakuwa yataka kuanza kukuingia kule chini kwanza, ndio aweze kuonja chumvi na aweze kuonja sukari na aweze kuonja maji na aweze kuonja ni maji ni ya chumvi, maji ni ya matamu, maji ni wewe kama mwanamke. Nikasema kunao wanawake wanaosema ama umeshen jambo kwamba mwanamke hastahili kujiosha kule chini. Kuna discharge inatokanga, na ikiwa inatoka inaweza kujifanya nini? Ni kwamba inajisafisha mwenyewe ukiwa mwanamke unajisafisha. Kwa medical tuseme ni sawa, kwa hiyo medical ni sawa, inasema ama pengine kwa mambo ya hospitali nini na nini, inasema ni sawa kwamba mwanamke hafai kujiingiza kidole na kujiosha yeye mwenyewe kwa sababu inajiosha, kuna discharge fulani ama liquid fulani huwa inatoka kwa mwanamke kwenda nje. Lakini kumbuka, nimesema mwanamke ako na kilindi, uke wake uko na kilindi, kuna mahali kuna nafasi. Ikiwa iko na nafasi kama hii pale katikati kuna G-spot. G-spot ni huyu tuseme mgumu sana, na ikiwa huyu ni G-spot, kuna nyama imemzunguka huku chini, huyu yuko juu, hii nyama imemzunguka ni tuseme ni kama shimo.
Ikiwa iko na kama shimo hapo hivyo juu, ni mahali ambao hiyo ngozi iko sensitive, but at the same time unaweza kuisafisha na ukakuwa uko sawa. Sasa niambie, hii discharge inatoka, na ikiwa inatoka, kuna ile nyingine kuna ile ambayo itaenda kwa suruali, kwa wale ambao wanavaa pant na pant liner, wakiangaliwa wanaona tu kuna uchafu fulani uko pale. Kuna yule ambao watakuwa yuavaa suruali, lakini ikitoka inatoka kwa pant, lakini of course unajua kuna kitu fulani, kuna ule unyevu fulani unamwagika. Kama mwanamke utasikia kuna unyevu fulani umemwagika, ndio ingine itatoka, lakini kuna nyingine huwa inabaki pale kwa kile kilindi. Sasa niambie wewe mwanamke umekaa siku mbili tatu na hujaingiza mkono pale chini ukaenda ukajisugua kina chako pale chini. Niambie huyo mwanamume atakayekuwa atakuja kufanya tendo lako la ndoa. Kuna wengine nilisema huwa wanapenda kuingia pale chini kuenda kuramba. Hiyo nayo si siri. Hiyo si siri, lazima tuongee ukweli. Aidha kuna watu wazima hapa ama hakuna watu wazima hapa, ni lazima tuongee ukweli. Kuna wanaume wanapenda kule chini kwa sababu they are addicted. And that is okay. Hiyo ni kitu ambayo tunaweza kusema hiyo ni part of romance. Sasa mwanaume wa mtu ameenda kule chini alafu ameenda kutoa huo uji na ulimi. Kwa sababu wewe mwanamke hukuoga, hukujitakatisha, kwa sababu unasema daktari aliniambia siwezi kuingiza kidole huko chini nikaenda nikaosha. Ni uchafu. Mama, nenda ukaoge, tengeza uke wako vizuri, kuwa mtamu wewe kwa bwanako. Wanaume wanalalamika huku nje, nimesema. Sijatumaniwa message moja wala nyingine mbili. Hiyo ni kitu nimekuwa nikiulizwa, kwa nini wanawake wengine wako hivi na kwa nini wanawake wengine wako hivi. Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo sisi wenyewe tunaweza kujifanyia, lakini tunashindwa ama tunakataa kwa sababu unasikiza mtu mwingine. Huyo mtu mwingine kama hajioshi, mama nenda kajioshe, jinawishe. Mwanamke ambaye hawezi kujiingiza kidole kule ni virgin peke yake ndio hustahili kuingiza kidole kule chini. Na ikiwa hustahili kuingiza kidole kule chini, ikiwa uko virgin, ni kwamba bwanako ndiye atakayekubikiri, si kidole. Sasa huyo mwanamke, hiyo ni discharge itakuwa inajitoa. Na huyo mwanamke wakati akifanya tendo la ndoa, damu ya kwanza ndio inatoka, na akitoka anaambiwa enda kajinawishe, kama sijakosea Waislamu. Na sasa kama wewe si virgin, kwa nini usijifunze kujinawisha kule chini? Kwa sababu kwanza utoe harufu mbaya, pili umweke yule mwanamke wako, mwanamume wako, mpenzi wako kule mahali kukuwa kusafi, ili akikuingia hasitoke na unga. Manake wengine wanasema mwanamke akimuingia mwanamke, wengine wanatoka na unga, wanatoka na nini na chembe chembe ambazo zingine ziko very white, and that is true. Ukikaa siku mbili, hata si siku mbili, siku moja, the whole day mpaka jioni, kabla hujaingiza kidole ukaenda ukajinawisha vizuri, ukitoa huwa kuna uji unatokanga wa kule kwa chini ya mwanamke. Sasa hivyo vitu vyote niambie, unaambiwa usitoe kwa sababu utakuwa kuna mwanamke ana discharge huko chini, hakustahili kuoshwa. Na kama nakosea, nataka comment hapo chini, na kama pengine itakuwa ni sawa pia nataka comment hapo chini, ili tuweze kuelimisha watu wengine kule nje, na waache kusema mwanamke hastahili kujiingiza kidole kule chini. That's wrong. Kama nimekosea, na kama sijakosea then comment. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana, na ndio sababu niko hapa kwa ajili ya wale ambao hawaelewi ni nini inatakikana. Mwanamke jitengeze mama kuwa mtamu. Karibuni tena.